Karibu, naitwa Apostle Johannes John na leo tuna darasa linasema hivi kwamba kwa nini mchumba hajakuoa au kwa nini wachumba wengi ambao wamekaa kwenye uchumba kwa muda mrefu huwa hawaji kuoana. Nataka nikwambie kwamba niliwahi kufanya research au utafiti mmoja kipindi naanza chuo mwaka wa kwanza. Wenzangu wakiwa wameenda kusoma, mimi nilikuwa nimeenda kufanya utafiti juu ya couple au wana wapenzi ambao walianza mwaka wa kwanza mpaka kumaliza mwaka wa tatu, nione je, watakuwa wamefika wapi, watakuja kuoana au hawataoana. Baada ya utafiti mkubwa sana niliofanya, nilichukua mahusiano ya watu 100 ambao tulikuwa nao chuoni, lakini kwenye college tofauti tofauti. Nikajaribu kufuatilia kwa karibu kapo zao baada ya kumaliza shule. Uzuri, nilifanya urafiki na wanaume wale, nikachukua namba zao za simu nikaziandika mahali, nyingine nikazisave kwenye simu. Kwa hiyo nikawafuatilia, tukaenda vizuri na mahusiano yao, mara yanavunjika, mara yanaendelea. Tunamaliza chuo tu hivi, mimi nikaenda zangu na wao wakaenda zao. Sasa kilichofuata baada ya hapo, nikaanza kumtafuta mmoja baada ya mwingine. Kuna wengine walikuwa marafiki zangu, kuna wengine walikuwa pale maeneo tulipokuwa tumebaki pale kipindi tunamaliza, kuna wengine walienda mikoani. Sasa mimi nilijaribu kufuatilia kapo zile, nikawa nawapigia simu, lakini asikwambie mtu, kati ya watu 100, watu 95 tu, watu watano tu ndo walioana, lakini watu 95 zile kapo hazikuoana baada ya kumaliza chuo. Ndo nikaja nikagundua kwamba kumbe ukiwa kwenye mahusiano ya muda mrefu na mtu kuzidi miezi 6 kupanda juu, kuna uwezekano mkubwa wa kutokuoa, hususan kama mlikuwa mnaishi kama mme na mke, kwamba mnashare mapenzi, mnalala wote, mnatembea wote, mnaenjoy, mnafurahia, mnapigiana simu, nafikia hatua muda mwingine mnakasirikiana, muda mwingine mnatukanana, muda mwingine mnagombana, muda mwingine mnasuluhisha, mnarudiana. Sasa kwa sababu gani? Nataka nikwambie siri hii. Ndoa yoyote unayoijua duniani huwa inapitia vipindi vitatu tu. Vipindi vitatu tu. Sasa ukiona kipindi cha ndoa ambacho kingekuwa ni ndani ya mahusiano mmekimalizia kwenye uchumba, jua hiyo ndoa haiwezi ikatokea. Ni kwa sababu gani? Ndoa ina vipindi vitatu. Kipindi cha kwanza ni kipindi cha mahaba ambacho huwa kinadumu miezi 6 hadi mwaka mmoja. Kipindi kinachofuata ni kipindi cha mtikisiko. Sasa hapo huwa turbulence huwa ni inategemea na wahusika wenyewe wanaweza kwenda vipi, kuvumiliana vipi, na muda mwingine kugombana vipi na kutoelewana vipi. Sasa ndani ya hicho kipindi cha bonde la uvuli wa mauti, pale pale baada ya mwaka mmoja kupanda juu, au wengine hadi miezi 6 kupanda juu, yani hapo ndipo ugomvi, unamwona mpenzi wako, unaanza kumfuatilia, unaanza kujua udhaifu wake, unajua akilala anakoroma hivi, mwenye hasira yuko hivi, ana wivu hivi, yani au ni mtu ambaye amelewa na kuchanganyikiwa mapenzi hivi, ni mtu ambaye yani haeleweki hivi au yuko yani. Kwa hiyo unaanza kudadavua na kuchambua tabia ya mpenzi wako na hususan zile tabia hasi. Sasa kile kipindi huwa kikiisha, huwa ndo kunakuja kipindi cha utulivu kwenye ndoa, kipindi cha tatu. Sasa watu wengi wamekuta kipindi cha mahaba wanakimalizia kwenye uchumba. Kipindi cha mahaba wengine hadi wanavuka wanaingia kwenye migogoro, kwenye kipindi cha turbulence, kwenye kipindi cha mtikisiko, kipindi cha utofauti, kipindi cha kugombana, wanakiingia bado wakiwa kwenye uchumba. Sasa wakikiingia wakiwa kwenye uchumba, ina maana ule uchumba mpenzi wako unakuwa umeshamboa, kwa sababu kile kipindi ni kipindi ambacho hakuna mahaba tena. Ulishawahi kuona una mpenzi ambaye mlishaanza kukelana, yani hauna furaha naye, hauna mvuto naye, yani ukimwona muda mwingine hata unakasirika, lakini bado ni mchumba. Na wakati uchumba ni kipindi ambacho lazima uwe na mvuto wa hali ya juu. Yaani mtu ajiulize mara mbili mbili, nikimkosa huyu nitampata mwingine wapi kama huyu? Ndio maana mimi nakuwa nakushauri usishiriki tendo la ndoa kwenye uchumba, usijiweke karibu na mchumba, lakini pia mnao uwezo wa kupanga hata kwa mwezi muongee mara moja.
Na mchumba wako, na penyewe mnapanga kukutana sehemu ambayo ni public, inaonekana iko wazi kwamba aweza akakulazimisha aidha kushiriki tendo au kulazimisha vitendo vingine ambavyo havifai. Ina maana unapozidi kujilegeza, unapozidi kumweka karibu, unapozidi kujuana, ina maana utaweza kusitisha au unaweza kupoteza uwezo wako wa kuwa na wachumba wengi, kwa sababu kwenye uchumba lazima ni mwanamke uwe na wachumba wengi ambao wengine watapiga simu. Sasa kama umezoea na mtu hadi anashika simu yako, anapokea simu yako, utafanyaje? Si ndo atakuita malaya? Sasa ndo maana napenda uwe na mipaka, ili hata kama akipiga simu ukimwambia mimi nilikuwa naongea ni issue za kazi, au naongea na wazazi wangu, au naongea na ndugu zangu, hawezi akahofia chochote. Uwe ni mwanaume, uwe na wachumba wengi. Uwe ni mwanamke, uwe na wachumba wengi. Cha kuzuia ni kutolewa, kujiweka karibu na hao watu wote, kulewa na kuchanganyika kwa ajili ya hao watu. Lakini pia cha kuepuka ni kuwaweka karibu zaidi na kushiriki nao tendo la ndoa. Usishiriki tendo la ndoa kwenye uchumba, ndipo utakapoweza kumiliki. Kwa sababu gani nasema hivyo? Mwanamke amepewa uwezo mkubwa wa kuvumilia kutoshiriki tendo kwa muda mrefu sana, lakini mwanaume yeye ni kama sufuria, anachemka haraka, lakini mwanamke ni kama chungu. Kwa sababu mwanamke amepewa uwezo mkubwa wa kutoweza kushiriki tendo mara kwa mara, wa kuweza kuvumilia hata mwaka, basi hiyo ndo ingebidi atumie kama silaha ya kuwakatalia wanaume wanaohitaji kulala naye kabla ya ndoa, ili mwanaume kwa sababu yeye anakuwa na tamaa ya tendo, ina maana hapo inakuwaje? Ina maana kwa sababu yeye ana shauku, kama anakuhitaji kushiriki na wewe, basi akuweke kwenye ndoa, na hapo ndipo itamlazimisha mwanaume akuoe. Tofauti na hapo, mtashiriki, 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 mwisho wa mwisho anakupiga chini. Naitwa Apostle Johannes John, nawapenda sana. Hizo ndo trick za kwenye uchumba. Usipozingatia, mwisho wa mwisho lazima utaumia tu. Na hapo ndipo utaweza kuwa na mchumba mnadumu miaka 2, miaka 3. Je, huo ni uchumba gani? Uchumba ni miezi 6. Ikizidi miezi 6, huo sio uchumba. Jua uliye naye ni tapeli tu. Atakutumia, atakunyanyasa, atakupotezea muda, mwisho wa mwisho atatengeneza visingizio akuache. Asante sana. Inawezekana unahitaji mchumba, usisahau kututafuta. Inawezekana mchumba wako haeleweki, tutakusaidia kukupa mbinu za kumfanya aeleweke. Lakini pia inawezekana umempoteza ex wako lakini bado unamhitaji, usisahau kututafuta. Lakini pia tunavyo vitabu cha jinsi ya kumrudisha ex wako na jinsi ya kumteka akili yako. Au inawezekana ndoa yako yani imegeuka ni kizungumkuti, haifai kabisa. Sisi tuna majibu ya hicho kitu. Asante sana. Be a shining star. Thank you for watching.